Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela leo alikuwa Mbweni jijini Dar es Salaam kuzindua tawi jipya au tawi la kwanza Mbweni la Yanga. Mwakalebela baada ya kuzindua tawi hilo alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na uzinduzi na namna ambavyo Yanga imewekeza kuelekea mfumo mpya wa mabadiliko.
Young Africans. Lakini nichukua nafasi hii pia kuwahabarisha wapenzi wa Yanga, washabiki na wanachama kwamba tuko katika harakati za usajili na tunafanya usajili ambao hatutawaangusha. Ni usajili ambao utakuwa na wachezaji ambao wataweka timu itakuwa na upinzani mkubwa. Ni timu ambayo itakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo ningependa niwaombe washabiki wetu, wapenzi wetu na wanachama wetu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya Yanga Day ili waweze kuona ni wachezaji gani ambao tunao, lakini pia waweze kupata matumaini makubwa ya klabu yao kwamba sasa tunakoelekea tuna nia thabiti ya kuchukua ubingwa. Lakini si hilo tu, bali pia kujitokeza uwanjani katika mechi zetu kuweza kuwasapoti vijana wetu, kwa sababu tunasema kuna kauli ambayo inasema na kila mtu anaifahamu kwamba mashabiki ni mchezaji wa 11. Kwa hiyo tunategemea sana support yenu katika msimu huu. Lakini pia ningependa niwaelezee kuhusiana na huko tunakokwenda kwenye mabadiliko. Tunawashukuru kwa niaba ya Dr. Mshindo Msolla kwamba wanachama wetu wapenzi na washabiki kwenye mkutano mkuu kwa kauli moja mlipitisha kwamba Yanga iende kwenye mabadiliko. Tumeshaanza kufanya utaratibu sasa wa kusajili katiba mpya ndio unakoelekea, na pia kuanza kusajili wanachama wapya ndio tunakoelekea. Siku si chache tutawatamkia rasmi utaratibu mpya wa kupata kadi. Tutakuwa na kadi yenye viwango ambayo wanachama wa Young Africans si tu kwamba anakuwa na kadi, lakini anakuwa na kadi yenye thamani. Na thamani hiyo itakuwa na mambo mengi kwenye maduka, kwenye mwendokasi, kwenye pantoni, mabenki na sehemu zingine. Lakini pia katika mabadiliko ninayozungumzia, watu wengi hawaelewi labda kwamba Yanga inataka kufanya nini. Ni kwamba Yanga Afrika itaendelea kubakia kama Yanga Afrika kama ilivyo sasa hivi ambavyo wanavyoiona, lakini itasajili kampuni. Ndio tunakoelekea kusajili kampuni. Yanga itakuwa na 100% ya kampuni yake. Hiyo kampuni, nyinyi wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu yetu, mtakuwa na 51%. 49% tutaziuza share kwa makampuni yasiyopungua 3 mpaka 4. Makampuni hayo ndio yatakuwa yenyewe yataingiza fedha zao. Sisi kama Yanga, mtu atauliza hela ziko wapi? Sisi tuna wanachama, tuna washabiki, tuna wapenzi, tuna logo, tuna majengo, tuna viwanja, tuna majumba. Hiyo ndio thamani ya Yanga Afrika. Kuna timu moja nimeiona pale Iringa imesema thamani yake ni milioni 20. Sisi mkataba wa juzi wa miaka 10 ni milioni ngapi? 30 na kitu. Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba thamani ya Yanga Afrika, ndio maana nasema uwekezaji unatakiwa mtu anakuja kuwekeza Yanga, anakuja kuwekeza kwa nguvu. Lengo letu tuwe na klabu kubwa, klabu ya mafanikio na klabu ya kihistoria. Tunaondoka hapa tulipo, tunakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii ndugu zangu kuwashukuruni na kuwapongeza. Lakini kikubwa tuliongea kwamba tunataka tuirudishe klabu ya Yanga kwa wananchi, kwamba kwenu nyinyi wanachama, wapenzi na mashabiki, kama mnafuatilia kila ninavyokwenda mkoani, timu yetu ikifika mahali inafungua tawi, timu yetu ikifika mahali inakwenda kwa watoto yatima, vituo vya watoto yatima, timu yetu ikipata mwaliko mahali inakwenda. Hii ni kurudisha timu kwa wananchi. Unaposema timu ya wananchi, afu endelee kuing'ang'ania wewe Mwakalebela, unakaa nayo, unasafiri nayo, unarudi nayo, afu wananchi wenye timu wapi? Inakuwa kweli ni timu ya wananchi? Sio timu ya wananchi. Kwa hiyo wakati wote Yanga inapokuwa katika shughuli zake za michezo, za mechi, inafanya shughuli za kijamii, tunafungua matawi, tunakwenda kwenye huduma za kijamii, mahospitali kwa watoto yatima. Hii yote ni kurudisha fadhila kwa wananchi. Ndugu zangu, kikubwa kingine ambacho ningependa nikiseme ni shukrani. Tangu tumeingia madarakani, Kiukweli hatujapata mgogoro wowote ambao tunasema kwamba Yanga ina mgogoro. Nyinyi wapenzi wetu, washabiki wetu, wanachama wetu, kwa kweli mmekuwa ni watulivu, mmetuamini sisi viongozi wenu, na sisi viongozi wenu tunasema kwa kweli hatutawaangusha. Tuendelee kuwa na mshikamano kama huu mpaka tufikishe gurudumu linapotakiwa kufika. Ndugu zangu Wanambweni, baada ya kusema hayo, napenda niseme kwamba tawi letu la Young Africans Sports Club Mbweni limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Naitwa Felix Paul Nyingo, ni mweka hazina wa tawi la Yanga Mbweni. Tawi letu ilibidi tulifungue toka kipindi Mheshimiwa Magufuli yupo, lakini ilishindikana kipindi cha kwanza kufungua kwa sababu ya corona. Baadaye tukapanga tena tarehe ya mbele, ikashindikana kutokana na janga la msiba wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hatimaye leo tarehe 7 mwezi wa 8 2021 tumefanikiwa kulifungua tawi letu la Mbweni. Mbweni yote kulikuwa miaka yote hakuna tawi la Yanga, na hili ndio tawi la kwanza la Yanga hapa Mbweni. Watu wamejitahidi kujitokeza kuchanga michango yao ya hali na mali. Wananchi wa Mbweni wanaipenda timu yao ya Yanga. Waandishi wa habari, mnakaribishwa siku nyingine pindi tutavyoalika kwenye matukio mengine yahusiao na tawi letu. Huu ni mwanzo tu, mambo mengine yataendelea.